Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, vipi hali zenu huko mlipo? Ninashukuru Allah anaendelea vizuri tena safi na salama. Ndugu zanguni, leo katika imani nimewaletea huu mti wa tiba, tiba kama tiba. Huu mti katika kutibu matatizo kadha na kadha. Kwa mtu yoyote mwenye kuutumia mti huu, yoyote yule mwenye kuutumia mti huu, awe anasumbuliwa na chango, awe anasumbuliwa na tumbo, awe anasumbuliwa na maumivu mwilini, ama vitu vinamtembea tembea, tatizo la Kiswahili, kuishiwa nguvu mwilini, ama vile vile kukosa amani katika mwili, tatizo lolote, hata mtu kama siku zake hapati, huu mti unaitwa mbula. Ndugu zanguni, utumie mti huu. Huu mti unaitwa mbula, utumie mti huu, mujarabu kabisa. Huu mti unaitwa mbula, utumie, una faida nyingi sana. Ukiwa mtu ana matatizo hayo, chemshe mti huu. Akishachemsha tayari, kwanza utachimba mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake tayari, utachokifanya utaikosha maji ile mizizi ile, utachemsha, utakopo unakunywa kutwa mara tatu ama kutwa mara mbili, utaona tu tatizo linaondoka. Sawa eh? Ama vile vile kama ndo mtu shida imemkalia sana, mzizi ya miti hii unachimba mizizi yake ile, unakausha, yani unakweta, alafu yani yale magome yake unatwanga na kopo unga, ule unga wako unakopo unautumia. Ni mujarabu sana, yani sana, yani ni tiba kubwa sana ambayo inakopo, yani unatibia kupitia mti huu tena, alafu inaponya kwa haraka, wala haina hata tabu tabu yani. Wewe ukiutumia mwili wako utaona unakwenda sawa, tena unakopo mzuri, mambo yanaenda kabisa. Naam, tuendelee na mti huu wa pili, mti unaoona hapo pichani. Mti huu wanauita mkumbi. Sawa eh? Mti huu wanauita mkumbi. Huwaga ni mwekundu mwekundu kishina chake. Sawa, huu mti wanaita mkumbi. Inapatikana sehemu nyingi sana, ipo hii miti. Sasa mti huu vile vile kwa mtu ambaye mwenye maradhi, mkumbi kukumba maradhi ya kichawi, maradhi ya kijini. Sawa. Vile vile mwili wako kama unaona hauko sawa na mashida shida, basi tumia mti huu, utaona mambo yanaenda kabisa. Huu ndo mkumbi bwana. Sawa ndugu zanguni. Naam, kwa mtu ambaye vitu vinamtembea mwilini, ama akiota ndoto, ndoto zinamsaulika, ama vile vile kumbukumbu huwa zinampotea, au vile vile mtu huyo akilala akiamka anaumwa, analala mzima akiamka anaumwa, ama akilala usiku anaona vitu vya ajabu ajabu. Sawa eh? Ama vile vile mtu huyo anasumbuliwa na matatizo ya kijini, wanakopa wanamuumiza, wanamkandamiza, wanamkaa sehemu za ovyo. We tumia mti huu. Mti huu chimba mizizi yake, ama nenda duka la dawa za asili waambie nataka mkumbi, watakupatia mkumbi. Akishakupatia mkumbi, biidhnillahi tabaraka wa taala, mkumbi huo huo ama huu, chimba mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake tayari, unachokifanya, ukishachimba mizizi yake unachokifanya, ikoshe maji ile mizizi, alafu chemsha, kunywa kutwa mara mbili. Dawa nyingi tu kunywa. Alafu kama ndio umeenda kuchukua duka la dawa za asili, huo huo mkumbi huo chemsha pamoja na uji, kunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Utaona maajabu yake. Kinachokuja kutokea utakiona mwenyewe. Yaani utaona kabisa ni mwili wako unaenda sawa, mambo yako yanaenda sawa. Yaani kama kulikuwa na sehemu pana shida shida, utaona ile shida inaanza kuondoka kabisa. Ukiitumia ndani ya siku 7, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa siku 7, utaona kabisa mambo yanaenda. Vile vile mkumbi unaweza kujifukiza, kinakimbiza kitu chochote, hata katika nyumba, hata katika biashara, kinakimbia kitu chochote kibaya. Sawa eh? Unaweza ukajifukiza mti huu, wakuta hali inakaa sawa. Vile vile mkumbi inaweza kaingia katika kinga, inaingia kabisa katika kumba. Mkumbi ni kukumba kitu. Sawa, mtoto labda analialia, unaweza kachukua mti huu unga wake ule ukamwogesha mtoto, kile kitu tayari umeshakihamisha pale. Sawa eh?
Mtoto amechelewa kutembea, sawa, mchukue muogeshe huo unga huo, mwingine mchemshie pamoja na uji awe anakunywa, tayari hiyo tiba hiyo. Vile vile katika nyumba unaweza kana ukafanyaje, huu ni kinga katika nyumba, tena kinga mujarabu sana, ambayo kinga hiyo inamruhusu mchawi aingie katika nyumba, kutoka inamzuia kupitia mti huu. Yaani inamruhusu ule mchawi kuingia, kutoka inamzuia. Akitoka anapigwa, kurudi ndani anapigwa. Ni mujarabu sana, kuna namna yake ya kuifanya. Billahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tucheke na faida hizi nilizowapa, tutaendelea bila sababu, bila shida. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata mpya kila siku. Naam, Dr. Mbonde, tupo Mkuranga.